Kwa mfano mimi ukiniambia ni kitu gani kinaweza kuleta shida katika nchi hii ndani ya miaka 50 mbele, nakwambia. Kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi, nimetembea dunia, naelewa miaka 100 mbele kitu gani au miaka 50 kitakacholeta madhara au miaka 20 mbele. Bishop Bendera, unaona nini miaka 20 ijayo katika taifa letu? Nitakwambia katika taifa letu kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki. Ni sawa niulize Bishop Bendera, unasema nini kuhusiana na wanasiasa wanaohamia kutoka huko kwenda huko? Nitakwambia hata fulani atahama. Amekwambia? Hajaniambia, lakini atahama. Nitakwambia. Mimi kuna mtu nilimweleza kwamba Msigwa atahamia Chama cha Mapinduzi. Akasema hakuna. Mbona amesema hivi? Nikamwambia usisikie kusema. Atahama. Na leo hii kuna mtu amenieleza kwamba kuna askofu anataka kuhamia Chama cha Mapinduzi. Nikamwambia mtu mmoja hapa, akasema hakuna, atahama. Wewe usiangalie mtu anavyozungumza. Usiangalie mtu anavyozungumza kwa kukazia usoni hapa hivi. Unajua usiangalie hapa, angalia huku. Si huwa tuna deep, yani tuna penetrate, tuna pakua mpaka moyo tunauona, unaona yule target yake ni kwenda Chama cha Mapinduzi apate uteuzi wa ubunge. Kwa hiyo mimi naelewa.
Sawa sawa. Na pengine tunavyoelekea kuhitimisha, umegusa kitu hapo. Hicho kitu ulichokigusa, ulifurahishwa ama ulisikitishwa baada ya kupata taarifa ya mchungaji Peter Msigwa kuhamia CCM?
Robo tatu nilifurahishwa, lakini robo nilisikitishwa.
Kwa nini robo tatu kufurahishwa na robo kusikitishwa?
Yaani ni moyo. Moyo huwa unaweza kufurahishwa kwa asilimia kadhaa na ukasikitika kwa asilimia kadhaa. Masikitiko ni asilimia ndogo sana, lakini furaha yangu ni asilimia kubwa. Msigwa naye ana familia. Msigwa naye ana watoto. Msigwa naye ana mke. Of course Msigwa mimi nampendaga muda mrefu sana. Na ni mchungaji kwanza. Hicho tu kilinifanya nimpende. Kwa hiyo ndio sababu ya kwamba nimesikitishwa kwa asilimia 25, lakini 75 nimefurahishwa.
Okay. Sawa, uliona nini kwa Msigwa mpaka hata ukaamua kushirikisha watu before hajahama kwamba huyu naona atahamia CCM kama ambavyo umetuambia hapa awali? Uliona nini kwake?
Alivyo maneno yake, mtu ambaye ameumia, ameumizwa, unamsikiliza na unafuatilia kauli zake kwamba yeye hakuwa na vita na yule mpinzani wake, lakini kwa namna mchakato ulivyofanywa. Kwa namna mchakato ulivyofanywa. Yaani mtu kama ameanzisha mwenyewe jimbo, amelipanua yeye mwenyewe, basi atoke kwa heshima yake au astaafu kwa heshima yake. Yaani heshima yake ilindwe kwa sababu naye ni binadamu. Na ni kama anavyosema kwamba hakuna mtu asiyemfahamu Msigwa kwamba amekuwa ni mpambanaji katika masuala ya siasa kuliko hata masuala ya dini. Na sisi tulivyokuwa tukipambana sana kuombea amani katika nchi, alikuwa ni mtu pia alikuwa anarusha madongo kwa viongozi wa dini, kwamba viongozi hao ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kilichokuwa kinaniuma ni kwa sababu alikuwa anazungumza kama kwa kofia ya kichungaji, alafu tena pia anatumia siasa. Kwa hiyo alivyoumia kwa kweli, kuna vitu alikuwa akizungumza unaviona kabisa vina mashiko. Sasa alipoanza kunini hivyo, ndio nikasema Mungu amsaidie aweze kufanya siasa na apumzike pia hii mishemishe.
Sawa sawa. Na nahitimisha mtazamaji na
Pata, unajua Msigwa kwenye chama kwa mfano, siwezi kuishauri serikali, lakini kama kuna naibu waziri mkuu, hata wakimpa naibu kwenye siasa popote, kwenye kitengo cha siasa chochote, akawa naibu kwenye ngazi zile kubwa, si lazima vyeo viwepo. Kuna watu saa nyingine anaweza kuwa hana kazi Ikulu, lakini akaitwa kutoka sehemu fulani aje afanye kazi kwa muda tu. Yeye yani ana maneno fulani ambayo yana convincing power katika mioyo ya watu. Kwa hiyo apewe nafasi ambayo itamfanya wale watu Msigwa ni yani ana wafuasi. Ana wafuasi wa CCM na wa Chadema na wa kwenye dini. Kwa mfano kama sisi tulikuwa ni wafuasi wa Msigwa, hatukuwa Chadema wala hatuko CCM. Sisi ni watu wa dini, tulimpenda maneno yake. Hatukupenda siasa za Chadema na CCM. Tulipenda maneno yake anapokuwa akizungumzia swala la neno la Mungu.
Okay, sawa sawa. Inaonesha kihistoria Msigwa amewahi kuwa CCM, baadaye akatoka akaelekea ni CCR, baada ya hapo akaelekea Chadema, baada ya hapo sasa karudi CCM. Mtu kama huyu unawezaje kuweka uaminifu kwake kwamba anaweza akakaa na akaseto?
Mtu kama huyu anaporudi nyumbani kutokana na maneno yake, mimi nafikiri ni kama vile mwana mpotevu anarudi kwa wazazi wake. Kwa historia yako, lakini kwamba alikuwa CCM, baadaye ni CCR, baadaye Chadema. Sasa ameona kuliko nirudi ni CCR, afadhali nirudi tu kule ambako walinitengeneza mwanzo, nikae huko kwa wazazi wangu. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu anaweza kusafiri kwenda Amerika, Ujerumani, lakini baadaye ukashangaa amerudi Malango au ukashangaa amerudi Mwanza kule Sagara nyumbani kwetu Mwanza. Kwa hiyo kurudi nyumbani nafikiri ni jambo la msingi sana.
Sawa, tumalizie hili la kumekuwa na baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wamenyanyuka na wengine zikikaribia nyakati za uchaguzi wanakuja na kauli ya kwamba huyu amechaguliwa na Mungu, huyu kakataliwa na Mungu. Na sasa hivi kuna watu wananyanyuka wanasema Rais Samia kakataliwa na Mungu. Sasa nini kinaonesha huyu anakubaliwa na Mungu na huyu anakataliwa na Mungu, hasa kwa watumishi ambao wanawekwa kwenye mamlaka za kusimamia hapa chini ya jua?
Kwanza ni makosa kutoa unabii wa matatizo kwenye nchi yako. Ni makosa kwa mtu yeyote anayeweza kujiita ni mtumishi wa Mungu, nabii, mtume, sijui mchungaji, sijui askofu, mwinjilisti, mwana maombi yeyote au mtu yeyote wa dini yeyote kusema mimi naona Tanzania sijui kutakuwa, hao ni wahuni, hawana akili kichwani. Huwezi kusema naona Tanzania wakati kwa wazazi wako huwezi kuona magonjwa yanayowaua ndugu zako. Una mama yako anakufa ghafla bila taarifa, hujasema naona mama yangu amekaribia kufa, naona shangazi, naona mjomba mdogo wangu anakufa na majali, watu wengi. Huwezi kuona matatizo ya kwenye ukoo wako, unaparamia kwenda kumwona rais, unaparamia kuona nchi. Unabii sio kitu cha kawaida bwana. Kwa hiyo swala la kusema sijui Samia hajachaguliwa na Mungu, amekuwaje rais? Amekuwaje rais? Kwani angekuwa hajachaguliwa na Mungu asingekaa pale? Aishakaa pale, amekuwa rais tangu Agano la Kale. Watu waliokaa pale walikuwa wamechaguliwa na Mungu tangu Agano la Kale. Hakuna mtu anayeweza kukaa Ikulu kama hajachaguliwa na Mungu. Hao watu wengine wengi wanaozungumza hivyo wanakuwa wamelipwa. Tena wanakuwa wamelipwa hela nyingi. Wanakuwa wamelipwa hela nyingi, na wengine wanatumia tu, anapewa hela za vocha, anachukua simu, anajiselfie namna hii. Ukimwangalia huoni hata waandishi wa habari wanaozungumza nao, wanaongea tu mwenyewe basi. Alafu anaenda studio, anaingia kwenye simu, ana edit, anarusha Facebook. Huwezi kusema mtu hajachaguliwa na Mungu wakati yuko Ikulu, ameapishwa, ameshika, viongozi wa dini wameomba, waliokwisha kupewa mamlaka hiyo ya dini kutuwakilisha. Haya, ameapa mbele ya jaji mkuu kwamba atailinda na kuitunza na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Afu baadaye unakurupuka, unajizima data, mba mba mba, unajizima data kuwadanganya waumini. Alafu unaanza kusema rais hajachaguliwa na Mungu. Naona katika kipindi hiki cha mbele huko sijui cha vyama vya siasa huko mbele kutakuwa na vurugu na kadhalika na nini. Vurugu lazima ziwepo tu, lazima ziwepo vurugu. Si kila mtu atafuta chakula. Sasa sehemu yote unatafuta chakula, siku kutakuwa na vurugu. Huyu anataka kuolewa na huyu, anataka kuolewa na huyu. Lazima hapo katikati lazima kuna mtu atakuwa anatumia. Unataka kuolewa na yule ana ukimwi, yule ana kaswende, yule ana kasonono. Ni vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo swala la kupondana vijembe hivyo ni vitu vya kawaida katika maisha. Hatutakiwi kuvizungumza. Kwa hiyo mtu akisha apa na akaapishwa na mizingi ikalipuka na akalihutubia taifa, shughuli imeisha, muhuri umegongwa hapo tayari. Maana asha saini hapo, ameshakuwa rais. Fanya mchezo naye unaondoka. Na watu wengi ndio maana wanakufa ghafla. Anasema nimepigania nchi. Alikuwa mtetezi, kwa hiyo amepigania nchi, Umepigania nchi, umepigania nchi, hata nchi yenyewe watu wanakuja kusikia kwamba alikuwa mpigania nchi amekufa. Kwa fulani amekufa bwana. Ndio unapitia mitandaoni unaambiwa alikufa kwa sababu ya aina hii. Na unajua masuala haya ya kufa watu wengi wanachukulia mchezo, wanasema oh, mara sijui ni Chadema wamemuua, CCM wamemuua, serikali wamemuua. Mna. Yaani mtu anaweza kukua tu hata mtaani kama ulishachukua mpaka wake ukahamisha hatua 10 kwa sababu hajakupatia engo. Akishasikia tunaanza kutukana nchi kwa ili kusudi waseme ni serikali au kwa ili waseme ni Chama cha Mapinduzi au Chadema. Kwa hiyo katika maisha haya watu wengi wanaopata shida wanapata shida kwa kujitakia wenyewe tu.
Sawa sawa. Morogoro, anga la Morogoro limefunguka, japo kwa maneno mawili matatu. Anga la Morogoro limefunguka, linakusubiri kwa hamu kubwa. Wape neno.
Mimi ninafahamu kwamba kama nimehubiri nchi kubwa duniani na nimewafungua watu wakubwa wenye matatizo makubwa duniani, mimi naona tu pale watu wa Morogoro wenye matatizo sugu Morogoro. Yaani unajua kuna wachungaji wanaumwa Wanaumwa kisukari, wanaumwa pressure, wanaumwa matezi dume, wana mfarakano ya ndoa, migogoro Morogoro hapo. Wengine walikuwa tu wanazungumza ushauri kwa wachungaji alafu ametengwa wakati hata hana kosa lolote. Mwingine ameumizwa tu kisiasa, ameumizwa tu kikazi serikalini, ameumizwa. Mwingine ameambiwa tu maneno makali, ameumia sana. Mimi nina nguvu ya ile neema ya kufuta moyo wa mtu unakuwa mpya. Roho ya mtu inakuwa nyeupe, inakuwa mpya. Mungu amenipa hicho kibali. Nafuta moyo wa mtu unakuwa mwepesi. Kwa hiyo nawakaribisha watu wa Morogoro wasiogope. Naingia pale kwa kishindo. Maneno yangu ni kama vile picha ya kamera inayopiga yenye mwanga wa flash, pap, nikipiga tu tatizo lile linakuwa limeisha. Na nikimwambia mtu lazima afikie ndoto zake, anafikia. Na waarika wanasiasa wanaohitaji kufikia ndoto zao, kuna maneno yana nguvu. Yesu aliongea na yule mkuu wa sinagogi kwamba mwanangu amekuwa na hali ya ugonjwa wa kufa miaka 12. Mwanangu. Bado Yesu alimponya. Akakutana katika safari hiyo akiwa anakwenda nyumbani kwa mkuu wa sinagogi, akakutana na mtu mwenye hali ya kutokwa damu miaka 12, huku anaongozana na mkuu wa sinagogi mwenye mtoto wa umri wa miaka 12 katika kuugua kiasi cha katika hali ya kufa. Njiani akakutana na mtu mwenye hali ya kutokwa damu miaka 12, lakini wote aliwatendea haki. Na huu ni mwezi wa 7 utakaonifanya nifike Morogoro. Namba 7 ni namba ya mapumziko, tofauti kabisa na namba 6. Katika huu mwezi wa 7 nimeona wepesi usio wa kawaida. Nimeona baraka zisizo za kawaida. Yaani kuna uamsho ambao tuonane tu Morogoro pale.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana kwa nafasi nzuri ya leo. Barikiwe sana baba. Mtazamaji wa MwanaHalisi, nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza japo haya ni machache kwa leo na Askofu Mkuu wa Makanisa ya Ufunuo Tanzania, na amezungumza kuhusiana na Morogoro pale kwa Askofu Nabii Jiografia. Atakuwepo pale akipiga kazi ya Mungu, na ni kwa siku mbili pale.
Ni kwa siku mbili pale, lakini pia kuna mwanasiasa nguri. Mwanasiasa nguri katika nchi hii.
Ndio.
Naye anataka kutoka kwenye chama chake. Tutaonana naye Morogoro. Ni nguri, ni wale watu ambao wameumizwa katika nchi hii. Naye ameniambia tutakutana naye Morogoro, nitamwombea. Anataka kutoka. Sijui anatoka lini, lakini ananiambia anasubiri nimpe neno lake, kama atakaa huko au atakaa huku. Nguri, tutaonana pale Morogoro. Mungu abariki sana. Ni kwa siku mbili tu. Siku mbili tu. Ni Jumamosi na Jumapili. Alafu chuma kinageuka Dar es Salaam.
Asante sana. Tumepata exclusive nzuri sana. Kuna chuma Nacho kinataka kutoka kwenye chama. Sasa hatukijui na tumefumbwa. Ngoja tukae kwenye mafumbo, tutafumbua tukiwa Morogoro. Wewe tufuatilie. Mimi ni Kelvin Nyorobi, nikutakia wakati mwema, kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.